JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, bana, ni asubuhi njema kabisa ambao tumekuletea vipindi vyako pendo sana. Ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja tena na jambo jema sana. Tuko kwa sehemu moja hivi tumemkuta jamaa yuko location, tukasema ngoja tuzungumze naye bwana, tupige story moja mbili tatu. Lakini kabla tujaendelea kabisa, jambo la ungwana itakuwa ni kusubscribe, like, kushare na kucomment channel YouTube yetu. Tuko na mbuzi la Kibembe, tumemkuta amechoka, lakini akasema brother, tukae chini tunywe chai basi. Bye za size bro.
Shwari brother.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ese pole na safari.
Shapoa mzee wangu.
Nahisi umechoka kibao.
Mimi unajua nishazoea, hii ni kazi yangu.
Kweli.
Kwa safari safari nishazizoea sana. Yeah.
Inakuwaje labda story moja mbili tatu ulivyoenda ukawa umerudi, imekuwaje kuwaje? Maana wengi tulikutafuta, tunaisha tu kuona kwenye posti zako zile. Safari ilikuwaje kwani?
Safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu tulitembea vizuri na tumefika salama tena. Kwa kikubwa mimi niseme tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amenifanya mimi nifanye nilienda kuyafanya Kigoma na mpaka nirudi, mpaka tumeonana tena ni Mungu.
Yep. Yeah.
Kwa kikubwa mimi namshukuru Mungu.
Kweli.
Yeah.
Na tuliona pale ulikiwasha mwanangu.
Yeah, tulikiwasha lakini sio kwa nafasi yetu kwa sababu watu wananijua, wanajua vibe yangu kwa sababu watu ambao naishi nao, watu ambao wananielewa.
Yeah.
Sasa kule ni mji mwingine wa watu wengine.
Yeah.
Ingali kwamba wote ni wa Kigoma lakini ni mji mwingine tofauti na sehemu ambayo naifanyia kazi. Kwa kikubwa wengi walikuwa wanashangaa na nani, lakini mbona kama watu wanamkubali vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa kikubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu pale na kwenye tuna watu wetu ambao wanatukubali.
Ni kweli. Mapokezi yalikuwaje lakini?
Mapokezi yalikuwa mazuri kwa sababu katika wale wasanii watatu ambao walikuwa wanatajwa tajwa majina pale na mimi nilikuwemo.
Yeah.
Kwa kikubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu nafasi anazidi kunipa ni kubwa sana ambao watu wengine wanatamani kupewa. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Vipi kuhusiana na show? Kuna watu wengi sana wamemisi show yako hapa ndani. Inakuwaje?
Hapo itakuwa ni ngumu kwa sababu uongozi ambao
Yeah.
ambao unatusimamia, kuna mambo hapo sawa. Lakini kama tukipata nafasi tunaweza kufanya kwa sababu mwaka ndo unaenda kuisha, tunatakiwa tuagane na watu wetu na unajua mwaka huu tumefanya mengi.
Kweli na. Yeah, na ndio maana watu walikuwa wanataka show kwa sababu wamekuzoea kwenye mwisho wa mwaka lazima kiwepo kitu fulani cha kuweza kuwafurahisha mashabiki zako.
Ikiwezekana tutafanya, tumuombe Mungu mambo yawe vizuri, tutafanya kabisa.
Okay. Tukiachana mbali na safari za kwenda Kigoma, tuliona umeenda sehemu mbalimbali. Safari zilikuwaje? Labda vipi ukikutana na mashabiki walikuwa wanakupokea kwa namna gani? Kwa sababu ulikuwa unaenda sehemu za ugenini, watu wengine labda hawajakuona, lakini ilikuwaje hapo?
Mi kule ni na watu ambao kama na mimi nilikuwa naona watu wanataja Nyago.
Yeah.
Kwa hayo ni mapokezi mazuri sana kwangu kwa sababu sikuwa naamini kwanza, mwenyewe nilikuwa na hofu, najua huko naenda lakini sina watu.
Ndio.
Lakini nikamshukuru Mungu watu wananijua. Kikubwa pale ni kuongeza focus, tutoe ngoma kubwa ambazo zitasikika Tanzania nzima, ambazo zitafanya vizuri kuliko It Is My Time.
Yep.
Kwa hiyo kikubwa tuendelee kupambana tu. Kikubwa nitakachoomba watu endelee kunisupport kwa sababu support yao ndio inanifanya mpaka nisimame hapa. Kwa hiyo kikubwa waendelee kunisupport tu.
Yeah, lakini pia juzi tuliona ukiposti ukiwa na D Voice. Watu wakasema huyu jamaa akishapostigi kitu kama hichi basi tutarajie kuna featuring inakuja.
Yeah.
Hebu tuambie siri ya mafanikio hapo chini.
Manager yake D Voice ni rafiki yangu sana, Idi Santos ni mtu ambaye alianza kunisupport toka alipoona It Is My Time.
Ndio. Yeah.
Akaanza kunisupport, kwa ni mtu ambaye naongea naye sana. Kwa hiyo kama atani bless inawezekana tukafanya, lakini kwa muda huu pale yeye aliniambia tu mdogo wangu sio tutaka video bana, muongeongee watu waone.
Hey.
Nikaenda kufanya pale ndo vile kama watu nilivyopostia.
Nyago bwana, wewe tuambie ukweli bwana. Ukishapostigi vile wewe, wewe sema kweli bro.
Kwa muda huu siwezi nikamdanganya mtu yoyote kwa sababu mimi napendaga niongee kitu ambacho kina ukweli. Yeah, kwa kikubwa bado kuna hakujawa chochote, kikiwepo watu watakiona.
Kweli.
Yeah, so unajua yule yupo kwenye record label ambayo ni kubwa sana Afrika.
Yeah, yeah.
Sasa huwezi kufanya tu kwa sababu ni kufanya. Kwa hiyo kikubwa natakiwa tufanye mipango, watu mpangilie bana, tufanye hichi, tufanye hichi. Lakini ikiwezekana tutaua, tutatisha. Unajua nini? Mwanzo wa kukutana ndo mwanzo wa kutengeneza kitu kingine kipya. Kwa kikubwa mimi naamini nimejifunza vitu vingi kupitia wao kwa sababu wao wamenitangulia. Kwa kikubwa tu watu wanipe muda kwa sababu nimejifunza vingine. Kwa hiyo nishajifunza vitu vingi kwa mwaka. Kwa mwaka unaokuja mimi ni kufanya tu marekebisho, tunaua.
Okay. Ila kuna watu walikuwa wanajaribu kudiscuss hata kwenye comment tuliona. Watu wanasema D Voice bwana, kiki zake au tuseme track zake zimeenda sana kwenye singeli. Je, Nyago ataweza kufanya nani singeli?
Mimi muziki yote nafanya mzee wangu. Sehemu yote, kwa sababu kuna ngoma ambayo niliimbaga Balo Bamba Michwa. Kitambo sana, watu wengi kama wana kumbukumbu watajua. Ile ilikuwa ni singeli.
Okay.
Hapo na miaka mingi sasa, miaka mitatu sasa hivi hata minne.
Ndio.
Na Balo Bamba ilikuwa singeli. Kwa hiyo kikubwa mimi sehemu yote ukinipa mimi nitafanya.
Yeah.
Kikubwa tu mimi ni mtu ambaye nabadilika muziki wote. Mimi sio kwamba ni Nyago atafanya tu hapa. Yaani mimi usinitegemee sehemu fulani, mimi sehemu yote nafanya.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hata kwenye singeli tena
Naua. Tena naweza nikaua tena vibaya kuliko hata D Voice. Akija vibaya lakini.
Kwa sababu tukiangalia level yako, D Voice akija, yani akija pembeni pembeni unamtema.
Akiingia kwenye mfumo mimi namuua. Kweli mimi sikufichi mzee wangu.
Ise mbuzi la kibembe.
Yeah. Unajua
Hebu twende kwenye swala moja nzuri sana. Level yako umeiona iko sehemu gani? Saizi kweli wewe unatakiwa kulinganishwa na hapa kwetu au inakuwaje kwaje unavyojiona wewe?
Mimi sikataa kujilinganisha na mtu yoyote kwa sababu mtu yoyote anaweza kujilinganisha na wewe.
Kweli.
Yeah, kabisa. Unajua hata mwanangu nilimzaa anaweza kujilinganisha na mimi. Yote inawezekana. Ina maana muziki au sehemu yote yenye ushindani iangalie mtu yukoje na yuko kwenye mazingira gani.
Una
Diamond kawapita wasanii wengi sana Tanzania.
yeah.
Diamond yuko level za Afrika, dunia, lakini bado kuna watu wanamlinganisha na wasanii wa hapa. Kwa hiyo kikubwa hata ufanye nini lazima hapa kwenu utakuwa tu na mpinzani wako.
Kabisa.
Yaani hata fulani afanye nini lakini mpinzani wake ni fulani tu. Unaona? Yaani wewe ufanye nini? Kwa kikubwa mimi siwezi kukataa kuwa na mpinzani hapa kwetu. Kwanza mimi napenda kwa sababu waingie kwenye challenge zangu. Sababu ukiingia kwenye challenge na mimi mwanangu utaumia. Ndio maana wasanii wengi wanapotea.
Kweli.
Wasanii wengi wangebaki tu kwa mashabiki zangu na wanisupport, tuendelee kusapotiana ili tufanye kazi.
Waache kazi ya muziki.
Waendelee kunisupport na wafanye muziki kwa sababu kwenye kunisupport watapata vingi kupitia mimi.
Okay? Yeah.
Sasa ukiweka chuki mimi nitabana vitu vyangu vya kukupa wewe. Kwa sababu kuna vitu mimi naweza nikakupa bwana, unajua duniani watu wanafanya hivi wanafanya hivi. Kwa sababu mimi nimetembea sana kuwazidi.
Ni kweli.
Kama mwaka huu mimi nimetembea sana tu, sana tu.
Safari zipo nyingi.
Una zipo nyingi. Kwa hiyo kikubwa mtu ukitaka kujua kitu cha mtu ambaye yeye ameenda kujifunza vitu vingi kupitia wasanii wakubwa, unatakiwa uwe karibu naye. Sasa wewe unataka uweke chuki. Sasa chuki itakufundisha chochote kwa sababu mimi na connection kuliko wewe, wewe na vitu vingi, naweza nikaongea na watu.
Hapana. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniona bana tuko na Nyago, lakini mimi na watu ambao na connection nao wengi sana kuliko hata unavyofikiria. Kwa hiyo mimi naweza kusema bana hii ngoma ni ya kwenda duniani. Ngoja nimpe mtu fulani anisaidie nifanye hichi nifanye hichi. Kwa hiyo kikubwa mtu unatakiwa ujisogeze kwa watu.
Okay.
Chuki hazijengi.
Ndio.
Ingali kwamba unasema kwamba bora uwe na mpinzani, lakini uwe mpinzani ambaye una malengo. Kwa sababu nitakwambia mfano kama Kizuboi.
Yeah.
Kizuboi mimi ni adui mtandaoni. Lakini tukiwa mtaani rafiki yangu sana.
Ni mshikaji.
Mshikaji sana. Unaona kama wewe hivi na maana tunaishi.
Okay.
Sasa sio lazima wewe kichuki kuanzia nyumbani wapi.
Yeah.
Chuki sio kujengesha kitu chochote. Mimi imagine mimi niliandaa show nikaenda kufanya kwetu nyumbani kule.
Ndio.
Kuna mwingine sasa hivi naye kaandaa kwenda nyumbani. Sio pinzani unataka yani na mimi nikamuonesha kama na mimi nina nguvu.
Kuna mwingine kashajiweka kimbele mbele au?
Kwa hiyo sio tu yani mtu anaamua tu kwa sababu fulani anaenda kufanya, mimi ngoja niwaoneshe. Nimeenda kwa Baba Levo, nenda na wewe.
Haya tuone.
Tuone kama utafika. Kwa hiyo kuna vitu vingine unatakiwa tu mtu uwe na heshima tu bana.
Lini?
Tulikuruhusu kuwa mpinzani wetu lakini hatujakuruhusu kuweka chuki na sisi.
Ni kweli.
Yaani tulikuruhusu kwa sababu ni biashara, tufanye tu business. Sio kwamba ulikuwa unajua sana kutuzidi, hamna.
Yeah. Yes.
Lakini tulikupa nafasi kwa sababu tunaamini tukiweka chuki kwenye muziki wetu hatutafika sehemu yoyote. Kwa hiyo kikubwa tunakupa nafasi ili na wewe ujivunie sisi tuliotangulia tulikupa nafasi.
Hatutoenda ya.
Mimi sio yule mtu kwamba bana, ndio maana uliona kipindi ambacho mimi nakuwa star. Wasanii wengi walikuwa wengi hapa kwetu kwa sababu mimi sikuwa na chuki za mkumbania msanii yote.
Ndio.
Lakini kipindi cha kina Diki, cha kina nani, wasanii tulikuwa wachache kwa sababu gani? Walikuwa wanatubania sisi ambao tunakuja.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kupewa utaimba na Diki, wewe ni nani uimbe na Diki?
We ni nani?
Wewe ni nani uimbe na P-Boy? Wewe ni nani uimbe na Applied?
Ni kweli.
Unaona ndio zamani ilivyokuwa. Sasa mimi unakuja tu dogo njoo tufanye. Jogo ndio tutembee kwa pamoja. Kwa hiyo mimi yani ni mtu ambaye nilikuwa nakaribisha mtu yoyote. Na ndio maana wasanii walikuwa wengi. Kwa hiyo kubwa mimi nawakaribisha kwa sababu tufanye muziki, tuendelee, Bembe tuzodi ifike.
Okay.
Sio kwamba nawakaribisha kwa sababu tujenge chuki zile za kuuana. Sababu mimi nitakwambia kuna wasanii mpaka tuna chuki zile za kuuana. Kwa hiyo havina maana. Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba tu.
Kwamba mimi namchukia Nyago bwana, ngoja niangalie namna ya kumfilisi.
Yaani mimi nakwambia mzee kuna chuki kabisa, unaambiwa yani huyu jamaa nikipata hata sumu nitamuua. Mimi sio kana msanii wakaniambia yani huyu jamaa da. Mpaka tulikuwa tunatafuta wapi tunakuwekea hata sumu wewe ufe.
Kweli?
Bado ulikuwa tuuzi sana. Sasa mimi najiuliza na wauzi na nini? Mimi nafanya biashara yangu ikiniruhusu nifanye hichi nafanya.
Ndio.
Ikiniruhusu niongee kitu fulani naongea. Mimi ndo maisha yangu. Mzee wangu.
Sawa Nyagoman.
Yeah.
Kuna kitu kingine natamani kuweza kuelewa.
Yeah.
Kuna watu wengi na tunaona kwenye mitandao wanasema kuhusiana na Bobo inakuwaje, kwa sababu Bobo ni kati ya mtu ambaye alikuwa ni msanii wako na yuko chini ya lebo yako. Hizo taharuki ni aje, labda watu waweze kupata taarifa kutoka kwako?
Watu wachukue hichi nitakachokiongea mimi.
Yeah.
Kwa sasa Bobo hayupo Kirui.
Okay.
Bobo hayupo Kirui. Bobo sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea mwenyewe. Aliamua, aliandika kwenye group, mimi hajanifuata.
Okay.
Yaani toka atoke. Sijakaa na Bobo kuongea hivi.
Ujiona naye?
Bado. Na maana ni mtu kwa sababu tuna group letu la WhatsApp.
Ai, ni kama yes.
Tuna magrupu mengi mengi, lakini alikuja kwa WhatsApp akaandika bana mimi nataka nianze kujitegemea. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumjibu bana, alianza bwana aje? Nikamwambia fresh. Mimi nikaandika kwenye group fresh. Wengine walikuwa bado hawajaingia.
Yeah.
Fresh. Mimi kuna kitu nataka niongee na nyie.
Kitu gani hicho tu, hebu tuelekeze, maana tuko bado tuko kwenye msiba dada yetu hapa.
Okay, yeah, nakumbuka.
Akaandika, sema nataka nitoke. Nataka ukiaje yani iwe iweje yani hebu eti bana mimi nataka nione najisimamia.
Nakuaje? Alikuwa hayupo clear sana.
Mbona bado unajisimamia kazi zako mwenyewe? Kwa sababu Kirui sasa hivi kila mtu anafanya kazi zake mwenyewe.
Ndio.
Mimi nataka tu nijitoke kwenye lebo, ni nafanya mambo yangu mwenyewe tu, sitaki mtu akunisimamia nini. Nikasema hii nini? Nikamwambia fresh hapo hapo, nikamtoa kwenye group. Baada mimi kuona ameandika tu vitu, kutaka wengine aje, akanifuata inbox.
Yeah.
Kaandika vitu vingi baada akaandika, nikamwambia mdogo wangu, hivi unavyoandika haviwezi kukurudisha Kirui. Wewe ushajitoa.
Yeah.
Hata ukiandika vitu vingi vilikuwa na maana, ila tu mimi nimeumia kwa sababu gani? Bado tulikuwa tuna malengo mengi sana na wewe, na tuko kwenye mafanikio, tuko kwenye njia ya mafanikio. Tunaona mafanikio.
Wewe ndo unatoka.
Sasa wewe ndo unatoka. Imagine ingekuwa mimi ndo yeye ndo ametoa It Is My Time, Bobo sasa hivi ndo anatupeleka sisi.
Yeah.
Je, angeendelea kuwa na mimi?
Inawezekana angejitoa mapema.
Angejitoa na akaendelea kufanya mafanikio yake mwenyewe.
Okay.
Lakini mimi niliendelea kufanya, lakini kwa bado najua wadogo zangu wapo na naendelea kuwatagi kufanya hivi kwa sababu gani?
Wapo.
Nielewa hatua yangu ni hatua yao.
Yeah.
Ina maana ninachoendelea kuendelea kujifunza katika wasanii, utaishi na msanii lakini naye ana malengo yake. Ana malengo ya kitu chake bwana, mimi nikifika sehemu fulani nataka niachane na Nyago nifanye mambo yangu.
Of course. Okay.
Yaani hapo kwa Nyago natega tu kitu fulani, connection, nikipata connection nijengo.
Niondoke.
Ndio kitu nilichojifunza mimi, kwa sababu imagine mtu anachukia mafanikio yako, wewe ndo kama kiongozi wake. Je, yeye angepata mafanikio ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Kwa ndio vitu mimi navijifunza, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sinaga tamaa.
Okay.
Yaani mtu akifanikiwa amefanikiwa tu. Mimi siangalii umefanikiwa kwa sababu nakutolea mfano founder alivyotokaga. Watu walikuwa wananitag mimi, utaendelea kuibeba vibembe na nini? Sasa mimi nikamwambia mimi nina muziki wangu na biashara yangu, na ana biashara yake, na biashara yake imempeleka sehemu nyingine.
Biashara yake.
Au ni mambo anamhusu yeye.
Yeah.
Huwezi kwa sababu Jay Melody kafanya ngoma kubwa duniani ndio kumwambia Diamond ametoka kwenye nafasi yake. Diamond atabaki kuwa Diamond kwa mzee wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa mimi nilimwambia tu afanye ile biashara aendelee, lakini sasa kinachoniumiza mimi baada ya kupata mafanikio ndio nakuja kusikia mtu kama Bobo anatoka kwenye kundi, vitu vingi vinatokea.
Na ni moja kati ya waimbaji ulikuwa unawategemea pia.
Sio tu yani mpaka nilikuwa namweka kama mdogo wangu. Unaona, yani anakaa nyumbani namwambia dogo wake zangu wakoje huko, na nilikuwa nimesafiri tu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye nilikuwa namheshimu na ananiheshimu sana. Bobo hajawahi kunikosea mimi ujue.
Kweli.
Bobo hajawahi kunikosea mimi, nibebane na Bobo.
Au pengine moja ya ma managers wenu wametaka na yeye ajitegemee kwa sababu kazi ziwe zinaenda kwa haraka.
Kirui sasa hivi ana manager. Manager ni miko mwenyewe.
Na wewe ni CEO.
Yani mimi natoa pesa mwenyewe. Yani mimi ni CEO, ni manager na yani vitu vingi.
Manager kila kitu.
Sema mimi ndo na manager wangu. Mimi ndo waga na manager na yeye Bobo ndo, yani mimi ndo nagawa watu.
Okay.
Wewe utakuwa manager wa Bobo, sio manager tena, ni manager wa humu kambini.
Okay. Sawa. Aha.
Yaani una manager mtu wa Ulaya wapi hauna. Yaani sisi, yani mimi ndo, yani mimi nikipata hela kadhaa kwenye platform zangu, nikipata kisho changu, nikitengeneza mazingira yangu ya kupata hela, ndo nachukua bana Bobo, wewe utachukua milioni 3, nunua simu, fanya hivi fanya hivi.
Ndio. Okay.
Zuu na wewe fanya hivi fanya hivi. Janja na wewe fanya hivi fanya hivi. Na mimi fanya hivi fanya hivi.
Okay.
Kwenye ile hela ambayo tumeipata kwenye platform zetu na show zetu.
Ile ile. Ndio.
Sasa ukija kutokana kwenye una bana mimi nataka na mimi nifanye hivi nyumbani nini?
Okay.
Zote unapewa kwa sababu tumeitengenezea zile kauli kwamba ndugu zetu wa Ulaya wanatufelisha sana sisi. Ina maana hatuna mtu yoyote kwamba anaweza kusema bana kuna mtu ambaye amenizunguka Nyago ambaye ameondoka na Bobo, hayupo. Sasa sema tu kuna wale watu ambao wana DM watu wa Ulaya, labda ndio unaweza kusema ndio wamemchanganya Bobo. Kwa sababu channel anayoitumia ni channel ambayo ilikuwa ya kwangu.
Ukampa awe anaitumia yeye.
Ilikuwa ya kwangu kipindi Pepsi jamaa aliyefariki yule ndo alikuwa anaisimamia ile channel ya Tigers ambayo kuna Kumaigwa Gude, kuna nini, ile ilikuwa channel yangu.
Yeah, sawa. Yeah, tunaona yeah.
Sababu mimi ndo nilikuwa nimeanza kupambania ile channel.
Ile channel.
Sasa ile channel ndio tena Bobo anaitumia. Ina maana sasa, ina maana vile kuna kama atakuwa ni mdogo wake Pepsi ndo ametoka naye ndo akamdanganya danganya na nini, labda ndo hivyo.
Oh. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimetushangaza kidogo.
Lakini yeah.
Bobo tunasikia kweli hayupo Kirui. Lakini wakati ametangaza ku upload wimbo wake, na wewe pia ukatangaza siku hiyo hiyo moja.
Yeah. Yeah.
Watu wakaanza kujiuliza inakuwaje? Hata kama Bobo ametoka Kirui, Nyagoman anaposti wimbo siku moja na Nyagoman, inakaje kaaje?
Mimi sijatangaza kwa sababu mimi nishachaga kutangaza siku ya kuposti ngoma yangu.
Okay.
Natangazaga tu wiki hii nitafanya, wiki hii sitofanya.
Endelea kuweza kusikia taarifa zaidi kutoka kwa CEO wa Kirui Bisoshi. Anaitwa Mbuzi la Kibembe. Mbuzi la Kibembe bwana, tuweze kuona kitu kimoja. Bobo ametoka Kirui ni kama alivyotoka Konde Boy.
Yeah. Yeah.
Ametoka Wasafi.
Maneno yalikuwa mengi sana, akasema sijui kuna hela, kuna hiki, kuna kile, kuna kile.
Bobu sio kama Konde Boy, kwa sababu kama kuna Konde Boy waishagatoka. Bobu ni kama Mbosso. Tuseme mfano wa Mbosso.
Mbosso. Yeah, tuseme kwa mfano Mbosso. Mbosso amedai kwamba nimekaa WCB miaka kutosha na nimeifanyia kazi. Na huwa anasema kabisa kwamba Diamond amempush. Lakini hatujasikia Bobo anasema kitu kama hicho. Je, ametoka? Na kama ametoka kweli, nani kamfanya aweze kufika kwenye level ile? Kama ni Nyago lazima kushukuru. Na kwa mfano wewe ulishangazwa kwa maana kwamba uliumia pia. Yes, kuweza nani Bobo kutoka kwenye lebo yako. Lakini hujapanga namna ambayo unaweza ukaenda ukaongea na Bobo, labda umsikilize kwa nini ameamua kutoka kwenye lebo yako.
Unajua mimi ni mtu ambaye ninakuwa na hekima sana.
Yeah.
Sitaki kujua mtu ametoka kwangu kwa sababu ya kitu fulani ili nichukiane na mtu ambaye amenitoa kwenye kundi langu.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye kwamba namheshimu mtu maamuzi yake.
Ndio.
Kama aliona hapa kwangu hakuna tena msaada, akaona kwamba tunazingatia watu wengine tofauti na yeye, na ndio maana akatoka, kwa sababu unajua mtu anakuwa na sababu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa mimi nilichokuja kugundua, nikisema niende kumsikiliza yeye atanifanya niwachukie mpaka hata watu ambao wengine ambao wamebaki Kirui.
Aha.
Kwa sababu mimi ni kiongozi.
Yes.
Na kiongozi ukienda kusikiliza tu upande mmoja unaanguka. Bora niendelee kusikia hao ambao nimebaki nao waniambie lolote lile, niendelee kuwasikia kuliko kwenda kumsikia mtu ambaye yeye amejiondoa mwenyewe. Kwa sababu nikienda kumsikiliza Bobu nikaa naye chini ataniambia vitu vingi. Mimi bana, kuna siku nifika nyumbani kwako akaninyima ugali. Mimi bana, kuna kipindi naenda kwa Zuu tuandike ngoma, Zuu akanizingua. Sasa itanifanya mimi nianze kumchukia Zuu.
Zoo, yeah.
Kumbe Zuu ndo alivyo hivi. Sasa kuliko kwenda kutengeneza chuki na watu kwa sababu ya mtu ambaye amejitoa kwenye maisha yako, bora umwache akafanya maisha yake, pambana maisha yake. Lakini kama sisi kuna msaada ambao tulimsaidia Bobu, watu wanajua, watu wanaona wapi tumemtoa Bobu, wapi tumempeleka, tumemfundisha nini, tumemuonesha nini.
Yeah.
Hicho tunatakiwa. Sisi hatuna elimu sana. Hatuna elimu sana ya muziki, lakini tunajua bana ukipita hapa mzee unafika sehemu fulani.
Ni kweli. Okay.
Kwa zile njia zetu kama yeye bado anazidi na anaendelea kuzitumia. Kwa sababu ukiona anavyoposti, style yake kuposti, anavyotangaza kazi zake ni vitu ambavyo mimi ndo navifanyaga. Kwa hiyo kikubwa atajua, anajua na anaendelea kujua kwamba Nyago ni mtu fulani, amenitengenezea maisha fulani, na haipo siku wetu kwamba Bobu atakaa siku moja akae shindani na mimi. Sidhani kama itatokea. Kama yeye atafanya hivyo atakuwa amejiingiza sehemu mbaya, kwa sababu upinzani wangu mzee wangu mnanijua wenyewe. Kwa hiyo kama ni kushindana, wakina Janja wapo, hawezi kushindana Zuu.
Bana, da wapo Zoo.
Wakina watu ni wengi hawezi kushindana naye, kwa sababu wakina Kizo wapo, Follow wapo, hata sina na wasanii wengi, kwa sababu kuja kushindana na mimi da.
Kweli.
Ndio ile nasemaga nganga taforme mwana naye.
Ni ngumu.
Atikana na basi huko. Kwa hiyo lazima nibaki na siri zangu ambazo najua hapa dogo nikimshika tu hapa dogo anaumia. Mimi siwezi kuamini wakina Follow wote ni watoto wangu.
Kweli.
Sasa kama niliweza kuwamiliki wote, sasa yeye ni nani?
Kuwazima.
Yeye
Yeye ni nani?
ni nani? Ni mdogo wangu tu. Kikubwa mimi sitaki kumwambia mabaya. Mimi na yule ni mdogo wangu, kama nilivyokuambia Bobu mimi hajanikoseaga hata siku hata hii. Yaani mimi katika wasanii ambao naweza kukaa chini niseme Bobu hajawahi kunikosea. Alafu ni mtoto ambaye anaheshima sana.
Alafu kweli.
Sasa unajua kwenye mafanikio kila mtu ana plani zake.
Yes.
Labda aliona da kaka kashaniweka sana, nimetengeneza vitu vingi, ngoja nikatafute sehemu nyingine.
Au pengine tuseme ni kwa namna ambavyo ameona ulivyomkuza. Akasema ngoja na mimi nijaribu kuwa na lebo yangu afu nione nitafika wapi. Kwa sababu kuna wale wengine anaweza akatoka lakini kesho tena akafanyaje? Akarudi. Uko tayari kumpokea?
Kurudi hamna.
Hamna.
Bobu kurudi siwezi nikapokea. Kwa sababu katika mtu ambaye ametoka bila kosa lolote ni Bobu.
Kwa nini? Kwa sababu ndio inavyokuwa. Kwa sababu si unajua tu tumetofautiana.
Sasa
Kuna mmoja anaweza akasema kwamba mimi nimetoka kwa sababu 1 2 3, lakini mwingine hana sababu yoyote, lakini akawa amefanyaje? Akawa ametoka. Na sio kwamba umemdhulumu pesa au labda amekukosea kwa chochote, lakini naye anajiona kwamba mbona na mimi nikienda naweza nikajaribu, kwa sababu uoga wako ndo nani ya mafanikio yako. Ukisikia uoga basi huwezi ukafanikiwa. Lakini pengine ana kitu ambacho amekiona iko ndani mwake na kinaweza kikampa nini fursa.
Mimi kwa sababu ambayo nasema mimi siwezi nikampokea Bobu ni pale napoona kwamba akija tutaishi kinafiki. Kwa sababu mimi mpaka mdao namchukulia kama mnafiki. Kwa sababu imagine mtu tunaishi wote, hujawahi kunikosea, hujawahi kufanya lolote, hujawahi kufanya lolote. Yaani wewe unajifanya yani mwema sana. Alafu mwisho wa siku unakuja kuniambia, natoka.
Ghafla ghafla tu natoka.
Mimi najikuja kuna kitu changu anakosa huyu mtu. Au kuna nini? Yaani mimi nakuchukulia kama mnafiki. Kwa hiyo ukija kurudi mimi naanza naweka wanafiki. Tunajua tu siku ni tena kuna kitu tena kikipata tena ataondoka. Na maana haina maana mimi kumrudisha Bobu, si tumuombe tu mazuri akafanye kazi nzuri akapambane.
Yeah.
Kikubwa tunamuombea tu kwa Mungu kwa sababu ni mdogo wangu, siwezi nikapenda afeli.
Yeah.
Na mtu ambaye yuko naye akitaka ajue mimi nimeishia wapi, amkosee Bobu.
Okay. Yeah, jambo moja tu.
Kumkosea Bobu naongea kwamba yani akitaka anijue mimi nimeishia wapi ni kumkosea Bobu, kwa sababu Kamtoa Bobu kwenye sehemu nzuri, kaenda kumpeleka sehemu nzuri kama anavyofikiri, lakini sasa akisema tu kwamba mimi tena naachana Bobu, ndo atanijua na mimi nimeishi wapi, kwa sababu channel ni ya kwangu, ile channel anayotumia ni ya kwangu.
Yep. Itakuwa ni changamoto. Yeah.
Nikiamua hata sasa hivi nishushe chini, nitaishusha. Kwa sasa yeye asijifanye kiburi, kwa sababu ile channel ashaweka wasanii zaidi ya 5.
Channel hiyo ya kwako.
Yaani Bobu sasa hivi nadhani ni wa 6. Sasa ina maana ngoma zetu zote ambazo ziko kule ambazo zilifanya channel mpaka ianze kulipa zinatembezwa tembezwa tu kienyeji kienyeji. Bora hata mwa sasa hivi umetulia kwa sababu kuna mdogo wangu.
I see. Yep.
Sasa akimtoa yule Bobu pale, ile channel inaivuruga mzee wangu na haribu maisha yake. Kwa kikubwa unamsimamia Bobu sasa hivi. Ukitaka ujue upande wangu mwingine ni wewe kumzingua Bobu, ndio utakaojua mimi nimeisha wapi. Kwa hiyo fanyeni kazi, pambaneni, fikisheni mziki mbali, hilo tu. Lakini mkizinguana mimi nitaingilia kesi kama kakake na Bobu.
Tunazinguana. Okay. Yeah, vipi kuhusiana na kuna taarifa za chini chini Nyagoman kwamba saizi unataka ukamilishe kuhusiana na swala la Zuu. Nataka awe mke mkamilifu. Eh? Unasemaje hilo swala?
Swala la Zuu kamilika kuwa mke. Zuu ni mke wangu tu kitambo tu, watoto wanajua.
Kweli. Kuna wale wanasemaga no, Zuu sio mke.
Sema tu hata na kuna wengine wanasema ni mke wangu.
Lakini saizi tunasikia sasa. Kweli.
Kweli. Kwa kikubwa tukisema tuongelee kuhusu Zuu.
Wewe sasa. Eh?
Zuu nadhani kila kitu nishafanya kwake. Nishamjengea. Kuna vitu tu kadi zitatoka, mtakuja kuenjoy.
Okay.
Kwa kikubwa nataka nifanye kile kitu kwa kikubwa watu wote wakaje kukiona.
Naam.
Kwa kikubwa masuala ya Zuu nadhani yapo sana na tunaendelea bado kwenye harakati za mwisho mwisho. Kwa kikubwa tu watu wavumilie, wale ambao wanataka Zuu kuwa karibu na mimi sana, wajue hiyo inawezekana, na wale ambao hawataki waendelee kuumia.
Okay. Bana, neno moja basi kwa mashabiki ili waweze kutambua kwamba umeenda umerudi na kazi bado zinaendelea.
Mimi nataka tu niwape watu taarifa, haswa mashabiki zangu wa Kongo.
Yeah.
Maana nilipofika kule waliniambia kwamba bana wewe bana, ukirudi ndo nenda kuzima. Mimi sitegemei uchawi. Mimi aliyeniweka hapa ni Mungu. Kama Mungu akiamua kumshusha Nyago kuanzia leo, nitashuka. Lakini sio kauli za mtu ambaye anachuki na mimi.
Okay.
Kama unachuki na mimi mzee wangu, endelea kunichukia, lakini usilete utabiri wa kutabiri maisha yangu. Sababu mimi maisha yangu nishatabiri watu kibao na bado niko hapa. Kwa kikubwa mimi nitakachokuomba, weka chuki zako mbali, support muziki wangu, kwa sababu naamini ukiweka chuki mbali unisupport. Sawa, wanasemaga kwamba huwezi pendwa na wote, lakini hata kama unanichukia wewe una sababu ya kunichukia. Kwa kikubwa nitakachowaomba mashabiki zangu wa Kongo, tunawapenda, lakini kauli zenu zinakuwa zinatuzingua sana. Kunitabiria bana walifika kina nani? Alifika Follow kwa kazima. Sasa Follow ni nani mbele ya Nyago? Alifika Kicheche, Kicheche ni Kicheche na Nyago ni Nyago mzee wangu. Kwa kikubwa tuendelee kuombeana uzima, mengi anakuja, Mungu mwenyewe anajua nini ameniandalia kwa mbele. Kwa kikubwa niseme tu hilo ndio taarifa ambayo nitaka kuwapatia. Na kingine kuhusu mashabiki zangu, mjue Mbuzi la Kibembe sasa hivi nipo. Naandaa ngoma, kuna ngoma nishatoa, tulipotoka ipo audio, video mimi na Zuu ipo. Kwa kikubwa wewe ni kwenda kuenjoy, ngoma zote ziko platform zote ukaenjoy, na video ya tulipotoka inakuja.
Yeah.
Kwa kikubwa mjiandae, mambo ni mengi na taarifa nyingine Janja anakuja, Zuu anakuja. Kwa kazi ni kubwa zote. Mimi nakuhakikishia mwaka huu tunaufunga na kufungua vizuri.
Yeah, bana, ulikuwa nami hapa Nite Zubi, ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na umeweza kusikia alivyosema hapo Mbuzi la Kibembe ni moja kati ya wasanii wakubwa sana na wanatutambulisha tukianza hapa ndani hata na nje. Huyu jamaa ameshakuwa kwenye level za juu sana, lakini endelea kutufuatilia kwenye channel zetu zote za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Pale nyuma kamera yuko bwana Kevin Soweto na fundi mitambo yetu pale ni bwana Boazi pamoja na Kudra. Asante, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.